Kutambia tangu asubuhi anajiamini, anafanya vizuri. Mdogo wako huyu mwenyewe anasema hivyo. Yali kweli haya?
Ni mdogo wangu na najua yeye huwa shabiki wa Azam. Alikuwa Yanga baadaye tu akawa anakaa Mbagala huko, basi akabadilika, unaona, kwa sababu ya kukaa kule Mbagala. Ndio maana nilimhamisha nikamleta Zanzibar. Kwa hiyo aliniambia bana, sisi tuko vizuri leo na nini na nini. Nikamwambia mmeenda paka huko maeneo huko Bububu wapi wapi huko mmepita. Kawa anacheka. Sasa inawezekana alikuwa na uhakika kwa sababu kapita kule Bububu. Unajua sisi Bububu kule Dole nyumbani kule. Kwa hiyo najua alikuwa ameshaenda kuchukua na baraka za mzee Hassan Bumbuli mwenyewe, maana hapa Zanzibar Hassan Bumbuli alikuwa ni mtu ambaye anaheshimika sana na kule eneo la Dole kule watu wanafahamu. Kwa hiyo aliniambia kwamba wanajipanga kwa ajili ya kushinda, na mimi nikamwambia tumejipanga kwa ajili ya kushinda, kwa hiyo tuje tuone mchezo. Tumemaliza mchezo, basi nimempongeza bana, hongera kwa kile ambacho mmekipata, na tunaendelea na mambo mengine sasa.
Kwenye familia mzee Bumbuli ni wewe pekee ambaye unashabikia Yanga?
Ni huyu pekee ndo anashabikia Azam. Sidhani kama kuna mwingine.
Kipi kimemkuta huyo?
Si nimekwambia alikuwa alihamia Mbagala. Sasa kule si unajua tena. Lakini kwenye familia ya mzee Bumbuli nadhani ni yeye peke yake ambaye anashabikia timu nyingine. Wengine wote kuanzia mzee Bumbuli mwenyewe na wengine wote tulikuwa wananchi. Yeah.
Bumbuli, matokeo ya leo unawaambia nini wana Yanga ambao wameondoka leo vichwa chini?
Bila shaka
Sasa ni kama umeondoka vichwa chini. Wanayanga ni watu ambao wanajua mpira. Watu wanaojua mpira wana matokeo kama haya huwa wanapiga makofi, wanasonga mbele. Kwa hiyo nataka kuwasingizia kwamba wameondoka vichwa chini. Si hawa hapo wanatembea, unaona kabisa wako fresh.
Hawajalizika, wengi wao tunawahoji hapa hawajalizika.
Usirizike na matokeo ya mpira, basi wewe sio mwanamichezo. Unasikia? Asiyekubali kushindwa si mshindani. Sawa? Hakuna, yani matokeo yanapotokea unasononeka tu kwamba da tungeshinda ingekuwa bora, lakini useme siriziki na matokeo. Unawezaje kuacha kurizika? Maswali yenu huwa yanawamislidi mashabiki mara nyingi. Lakini siamini kama kuna shabiki ambaye anasema eti sijarizika sio nini na nini. Matokeo ya mpira ndo haya. Kila anayekuja uwanjani lazima ajue kuna kushinda, kushindwa na kutoa sare. Na katika michezo kama hii ya mtoano, maana yake unajua kabisa kwamba hapa kwa namna yoyote ile mmoja lazima aondoke. Sisi tumejiandaa na wenzetu wamejiandaa. Kwa hiyo iko hivyo.
Wengi wanazungumzia kwamba huenda maandalizi ambayo mliyafanya kabla ya michuano hii na wachezaji wengine ambao waliingia katika michuano imeaffect matokeo ambayo yamepatikana leo.
Huo ni uenda wazimu.
Bumbuli, mashabiki wa Yanga wamekuwa wakijitokeza mara nyingi kila sehemu ambayo mnakwenda. Zanzibar tumeshuhudia watu wengi sana wakiwa na jezi ya kijani pamoja na njano. Bila shaka ni faraja sana kwao. Pia wanahitaji kusikia neno la faraja kutoka kwako kwa sababu next stop ni ligi kuu ya NBC na mnakwenda mkoani Tanga ambapo ni pwani pia. Huku ni pwani, Tanga ni pwani, mnakutana pia na mashabiki wa Yanga wengi. Ongea na wana Yanga.
Wanayanga wasife moyo. Tulikuwa tuna vita tatu na zote tulikuwa tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunashinda. Hatujacheza vibaya leo, tumetolewa kwa mikwaju ya penalty na penalty hazina dhamana. Tunakwenda Tanga, waendelee kuisupport timu yao, waendelee kutuunga mkono kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu.
Hizi naelekea sehemu gani tena?
Sio
Wana Yanga wanataka kujua kwamba baada ya hapa nini kinafuata.
Baada ya hapa kinachofuata ni ligi kuu ya soka Tanzania bara, yani ligi kuu ya NBC. Na tutaendelea na maandalizi yetu hapa kidogo kabla ya kuelekea Tanga, tukisubiri kwamba ligi kuu bodi ya ligi kuu tuone wamepanga ratiba ya namna gani. Kwa hiyo tutasubiri ratiba yao tuone kama tunacheza tarehe ngapi na tarehe ngapi ili tuweze kuondoka.
Wana Yanga wategemee makubwa kutoka kilichotokea leo.
Tumeshasema hayo muda mrefu sana na wanajua nini tunachokisimamia msimu huu. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.